Kwa hiyo tumepata ushahidi kwamba kuna watu waliofungwa ambao ili wafunguliwe wanatakiwa kutangaziwa kufunguliwa kwao.
Kufunguliwa kwao.
Kwa hiyo tunapata ithibati kwamba watu wanaweza wakafungwa na watu wamefungwa. Man of God, kuna mambo ya kuzingatia tunapoendelea kujifunza jambo hili. Kati ya vitu hatari sana ni unapokuwa umefungwa haujui kama umefungwa. Unajua hiyo? Hautojua kama umefungwa kwa sababu hata aliyefungwa hajui kama kafungwa mpaka atakapofunguliwa ndio atafanya comparison kati ya hali yake mpya alionayo na hali yake ya kwanza, atasema wow, kumbe nilikuwa nimefungwa. Ndiyo maana inapotokea mtu ameombewa akatolewa mapepo yakamtoka, kama pepo yule amempagaa akamwangusha chini, yule mtu baada ya kufunguliwa anapoinuka huwa anajishangaa, nimekuwaje hapa? Kumbe alikuwa hajijui kama kafungwa. Na kati ya injili ambazo Bwana Yesu atakupenda ni kuwafungua waliofungwa.
Waliofungwa.
Kimsingi injili yetu yote inatakiwa kuwafungua waliofungwa.
Fungwa.
Aliyefungwa hahitaji kutiwa moyo, aliyefungwa anatakiwa afunguliwe.